اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema si mwingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islam, katika kipindi kilichopita kuna bwana aniuliza, Maalim Shabani, ulisema unatupa mrejesho wa yule binti ukaishia kati na kipindi kikawa kimekwisha, hukumalizia mrejesho. Alhamdulillah, mashallah. Nyinyi napenda sana mnafuatilia. Yaani maswala mtu akiniuliza hata nukta pale tulipoishia, mtu anajua kwamba tumeishia sehemu fulani, ulizungumza kitu hichi, kitu hichi hatujakisikia. Hii inaleta moyo na inafariji kwamba kumbe watu bado tupo nao, tunaenda nao sambamba. Ikhwani fillahi, ni kweli sikukimalizia kisa cha yule binti, mara nikazungumza habari nyingine na muda ukawa umekwenda. Sasa mrejesho ambao unataka niwape, tunarudi pale pale. Waislamu, yategemeeni maneno ya Allah. Tuachane kufungana makamba kwenye mikono. Kufunga sijui shilingi ya zamani kumning'iniza mtoto ikawa ndo inamsaidia kama tiba. Kumfunga sijui wengine wanasema mabegi, mnafunga watoto mabegi humu mabegani. Naam. Hii yote ni ushirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man alaqa tamiman faqad ashrak, mtu mwenye kutungika mahirizi, mwenye kutungika tungika madude humu, faqad ashrak, mtu huyo amemshirikisha Mungu. Subhanallah. Man alaqa tamiman faqad ashraka, mwenye kutungika hirizi huyu mtu amemshirikisha Mungu. Kwani Qur'ani kazi yake ni nini? Soma Qur'ani hata mara bilioni 1, mwambie Mwenyezi Mungu, nimesoma hizo, nilinde na jambo kadha. Naam, kwa ajili hiyo fafirru ila Allah, mtegemeeni Allah, wa ufawidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad, Mwenyezi Mungu anawaona waja wake. Kwa ajili hiyo watukufu wa Islam, kweli sikumalizia lile jambo la yule bibie, mrejesho wa mwisho ulikuwaje? Watu wana hamu na shauku na raghaba, ilikuwa kuwaje? Naam. Yule bibie baada ya kuendeleza ule uradi wake, alafu kuna mtu akaniuliza tena swala lingine kwamba maalimu, hiyo dua unasomaje? Yani naeleza, lakini bado watu watakuja kuniuliza kwamba maalimu, ile dua unasomaje? Ndugu zanguni, ni majina ya Allah. Leo nitarudia tena kwa utaratibu wa kuyaeleza. Mwingine naye kauliza swali, mwalimu, mimi kuna dawa ulielekeza ya mbaazi, kitunguu saumu, naam, chumvi ya mawe, mafuta ya Hizbul Bahari na mau shifa, vitu vitano. Mimi nayapateje kama kwetu huku hatuna majambo hayo? Nilisema hiyo pia nilizungumza kwamba kwa wale ambao hawana majani ya mbaazi, eneo wanaloishi majani ya mbaazi hakuna, mimi nitakuchumia, nitakuletea. Shanifahamu vizuri eh? Na hayo majani ya mbaazi kwenye dawa hizo ukinunua majani ya mbaazi mimi sikuuzii, nakuletea tu bure kokote pale, ila gharama ya usafiri ni juu yako. Tusaidiane, hayo majani ya mbaazi nitakuletea for free, sikuchaji chochote, ila gharama ya usafiri wewe utalipia Mau Shifa, utalipia Hizbul Bahari. Kama chumvi ya mawe pia huna, nitakuchukulia nitakuwekea, ila chumvi ya mawe utalipia kwa sababu hii tunanunua. Ila haya majani ya mbaazi mimi na mibaazi nimeipanda kwa ajili ya dawa tu. Hii nitakuchumia bure, nitakuletea popote ulipo, ila gharama yako ni usafiri. Tafuta Mau Shifa, pata Mau Shifa, pata Hizbul Bahari. Naam. Ibtalu sihri, pata hiyo nini majani ya mbaazi na chumvi ya mawe, tutakuletea kule kokote ulipo. Nafikiri hilo nimeliweka sawa. Nalirudia tena kwa kusema kwa wale maeneo yao hakuna majani ya mbaazi, mimi ninayo, nitakupa bure kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nina mibaazi kadhaa nimeipanda kwa ajili ya dawa. Naam. Watukufu wa Islam, tunapata mrejesho wetu wa yule bibie. Maneno ya mwisho, kuna watu walimwendea nyumbani kwake. Walipomwendea nyumbani kwake bibie yule, wakamwambia tuna maneno ya faragha na wewe. Subhanallah. Takbir. Tuna maneno ya faragha. Walimwendea watu wazima. Hao ni katika wale Mazungumzo gani? Wakamwambia tuna majambo tunataka tukueleze, lakini tunaomba iwe siri hapa mtaani, asijue mtu. Baada ya kushamshindwa, baada ya kushamsingizia kwamba kumwona wanamwambia wa mchawi, na hilo nilishamwambia kwamba mambo matatu yatakukuta. Huu uradi unaofanya utaitwa mchawi, utaitwa malaya wewe, utaitwa nini, utatengwa. Na kweli yote bibi yule yamemkuta, lakini nikamwambia hayo yasikushughulishe. Tayari mkongoto ushaanza kufanya kazi, majina ya Allah yanaanza kufanya kazi, endelea. Akaendelea. Mwisho wa siku wale wazee na baadhi ya watu walimfuata wakamwambia, tunaomba tukae faragha sisi na wewe, tuna mazungumzo ya siri, kuna jambo linaendelea baina yako wewe na sisi, tunaomba kuna kitu tukueleze kitu hicho, lakini tunaomba kiwe siri, usimtangazie mtu. Ndo hapo sasa tunasubiri ile kauli ya siri ni kauli gani? Mshanifahamu vizuri eh? Hiyo kauli ya siri ni kauli gani? Lakini kwa muonekano unaonekana kwamba wale wanga wameshashindwa. Hilo moja. Pili, kuna watu wanakuja kwenye eneo lake alafu wanacheka kama mataila, mpaka mtu anaopita pembeni sasa, huyu kachanganyikiwa. Watu wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, alafu wanacheka kama mazezeta vile. Nikamwambia usiseme nao chochote, endelea tu, watakuja kukueleza tu hao. Tunaukamilisha mwezi, lakini dada huyu amewatandika wanga na wachawi kisawa sawa. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, hii ni amana, kinachotokea na kufikishia na wewe usikae chini. Sio kila siku mtu wa kuibiwa tu shekhe. Twewe hapa, wewe nyota yako imefifia, inatakiwa kukoshwa, inatakiwa kufanywa kadha. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tunaambizana haya, tutoane huku tuwekane hapa. Iko siku moja mtakuja kuyakumbuka maneno yangu. Naam, niliwaambia kwamba matabibu wako wengi. Mitandaoni mu matabibu tupo wengi, wakweli wapo na warongo wapo. Kwenye matabibu wao wanga pia wako umo umo. Kwenye matabibu wao kuna wachawi wa umo umo, hujifanya matabibu kumbe ni wachawi. Naam, sasa umakini wa hali ya juu unahitajika kwenye sala la tiba. Naam, labda yule mtu ambaye yeye kaamua tu kwamba mimi nitadili tu na waganga, hilo swala Mwenyezi Mungu huko na nini tutaenda kujua na akhera, alimradi mimi hapa nipate salama tu. Waman yushaqiqi rasulu min ba'di ma tabayyana lahumul huda wa yattabi' ghayra sabila almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Mtu Allah ashasema, wewe ukisema kwamba mimi nitadili tu na waganga, mbona mambo yangu yanakwenda? Allah alishasema yule mwenye kuyatilia shaka maneno ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafata njia si ya waumini, basi nuwallihi ma tawalla, sisi tutamuelekeza huko huko kwenye jambo lake. Lakini kisha kumuelekeza kwenye hilo jambo lake huko, sio kama ndo tutamwacha patupu. We wanusulihi jahannama wasaati masira, huyu mtu maishilio yake atakuwa motoni na ni kikazi kibaya sana hicho. Ndo nikasema mimi siku zote husema bora ufe na maradhi yako, ufe na shida zako, naam, lakini usife hali ya kuwa umemshirikisha Allah, kwa sababu Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji, mrejesho wetu, yule bibie alifuatwa na watu wakamwambia tuna mazungumzo ya siri, baada ya kupiga adhkari kisawasawa. Na leo kuna watu nataka niwaelekeze maneno yenyewe yanayosoma yule bibie ni haya. Anamswalia Mtume, na hiyo nilimuelekeza mie na wewe nakuelekeza, mswalie Mtume mara 1000 kima cha chini, ukizidisha alhamdulillah. Istighfar yenyewe isome la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina mara 1000. Alafu soma ya Allahu ya mumitu ya muntaqim. Unaweza ukaunganisha ya Allahu ya mumitu ya muntaqim, au ukasoma ya Allahu ya mumitu. Mshanifahamu vizuri eh? Ya muntaqim. Unaweza ukasoma moja moja, ya Allahu ya Allahu ya Allahu mara 5000, ya mumitu ya mumitu ya mumitu mara 5000, ya muntaqimu ya muntaqimu ya muntaqimu mara 5000, jumla mara 15,000. Aidha ukaunganisha zote kwa pamoja ukasema ya Allahu ya mumitu ya muntaqim, ya Allahu ya mumitu ya muntaqim. Ukisoma kwa usomaji huu unasoma mara 5000 tu, unakuwa tayari kila jina moja la Allah umepata mara 5,000 5,000, jumla inakuwa ni mara 15,000.
Huu ni mwarobaini tosha dhidi ya wanga na wachawi. Ifanye hiyo na wewe ndugu yangu, Allah atakusimamia. Wapenzi watukufu, kuna watu wameniulizia mafuta ya Hizbul Bahari. Mafuta ya Hizbul Bahari yapo, tunayo, hayapa haya. Yale mafuta ukipaka wachawi wanapata shida. Ile Ibtalu Sihri tunayo na Mao Shifa tunayo. Hivi vitu vitatu ukichukua dozi kamili imekamilika. Naam, wale wenye kusibiwa na masala ya nyumbani, nyumba chafu, mara nyingine imetupiwa vitu vya ajabu ajabu, unavisafisha safisha vipi? Pata ya Mao Shifa, ndio tukasema upate ile majani ya mbaazi, chumvi ya mawe na kitunguu thaumu na mafuta ya Hizbul Bahari na Mao Shifa. Nitakuelekeza unatumia tumia vipi, unadekia mle ndani na mengine unaweza ukaoga na ukaoga na watu wa familia wote kwa ujumla. Hata kwenye biashara uweza ukarashia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafungua hiyo biashara kwa uwezo wake. Watukufu wa Islamu, adhkari ndio mpango mzima, Qur'ani ndio kila kitu, salatu ala nabi ndio ufunguo wa riziki. Kithirisha salatu ala nabi, ndugu yangu mtazamaji. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa, nyuma kamera akisimama vyema Habibi Suleiman Ibn Sultani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.